Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu muhimu na kizuri kabisa cha kliniki nyumbani kwako. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia afya ya uzazi ya wanawake. Katika kipindi chetu cha leo nakusudia kuzungumzia afya ya uzazi ya wanawake, na hapa nakusudia kuzungumzia magonjwa miongoni mwa magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake. Na leo tutazungumzia tatizo la kutokuwa na usawa katika vichocheo ama ukipenda hormone imbalance. Hili ni tatizo linalowatokea wanawake kwa kuvurugika mfumo wa vichocheo vyao na kusababisha hali ifuatayo ama kuongezeka au kupungua kwa vichocheo mwilini. Hali hii inaweza kutokea au inaweza kuwa ni ya mabadiliko katika mwili wa mwanamke na inaweza kuathiri mzunguko wa hedhi wa mwanamke wa kawaida, lakini pia inaweza kuleta athari nyingi zaidi ukiachilia mbali kubadili au kutokuwa kufuata ule utaratibu ama mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Tatizo hili ni miongoni mwa matatizo makubwa yanayowaathiri na kuwasumbua wanawake sana. Tatizo la hormone imbalance linawapata wanawake kwa takriban 80% ya wanawake wote duniani. Na hii inatokana na kundi kubwa wanalosumbuliwa na tatizo hili ni umri kuanzia miaka 14 hadi miaka 50. Kundi hili limekuwa mwahanga wakubwa kupata athari ya tatizo hili. Lakini pia katika hao 80% yao pia ni wale wenye umri wa kati ya miaka 40 na miaka 50, yani kundi linalokwenda kwenye menopause, kundi linalokwenda kwenye hali ya kukoma, nao pia wamekuwa wahanga wakubwa wa tatizo hili. Kwa ufupi, afya ya homoni ama afya ya vichocheo au vichocheo kuwa sawa ni jambo la msingi linalohitajika kwa mwanadamu hasa katika afya yake, kwa sababu mfumo wa homoni una mchango mkubwa katika ukuaji wa ubongo, lakini pia kulinda na kuzuia magonjwa yasiyoambukiza katika mwili wa mwanadamu. Baada ya kutoa maelezo mafupi nini hasa tatizo la mparaganyiko wa vichocheo, ni vizuri sasa tukajua sababu inayoweza kusababisha tatizo la vichocheo katika mwili wa mwanamke. Ziko sababu kadhaa ambazo zinaweza kuwa ni vyanzo vya mvurugiko ama mparaganyiko wa homoni. Miongoni mwa hayo, la kwanza kabisa ni uwepo wa sumu katika mwili. Sumu inaweza kuwa sababu ya msingi ya kusababisha tatizo la mparaganyiko wa homoni katika mwili wa mwanamke. Na hapa tunazungumzia aina tano za sumu ambazo mwanamke anaweza kukutana nazo kama ilivyo kwa binadamu wengine. Aina ya kwanza ya sumu ni sumu zitokanavyo na mabaki ya vyakula baada ya digestion system. Aina ya pili ya sumu ni sumu inayotokana na vinywaji. Aina ya tatu ya sumu ni sumu inayotokana na hewa.
Aina ya nne ya sumu ni sumu inayotokana na mionzi, na aina ya tano ya sumu ni sumu zinazotokana na madawa. Vitano hivi vinapoingia katika mwili wa mwanadamu vinaweza kusababisha free radicals, aina mbalimbali za particles za sumu ambazo zinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanamke na hivyo kumsababishia mwanamke kupata tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ama ukipenda hormone imbalance. Lakini katika haya maeneo makubwa matatu ndiyo yana madhara zaidi. Eneo la kwanza ni matumizi ya mionzi, mfano wa x-ray, mionzi mingine kadha wa kadha ya mitambo inaweza kuwa sababu ya kumwathiri mwanadamu akiwemo mwanamke katika kuparaganya homoni zake. Sumu ya pili yenye madhara ni pamoja na sumu za vinywaji kama vile vilevi. Aina mbalimbali za vilevi vikali vinaweza kuwa moja ya sababu ya kuathiri afya ya uzazi wa mwanamke na hivyo kusababisha tatizo la hormone imbalance. Eneo la tatu ni katika matumizi ya dawa, na hapa nazungumzia dawa za maradhi mbalimbali ambazo mtu anaweza kunywa kwa muda mrefu, dawa kama za kisukari, dawa kama za pressure, ARVs na dawa nyingine ambazo mtu anaweza kuzitumia kwa muda mrefu, ama dawa za kansa na kadhalika, zinaweza kuleta madhara kwa kumfanya mwanamke aweze kupata tatizo la mparaganyiko wa homoni. Dawa nyingine ni pamoja na dawa za uzazi wa mpango. Matumizi ya muda mrefu ya uzazi wa mpango yanaweza kuwa sababu ya kuparaganya homoni za mwanamke na hivyo kumsababishia tatizo la hormone imbalance. Na hili ndio tatizo namba moja ambalo limekuwa likiwaathiri wanawake wengi zaidi duniani, matumizi ya uzazi wa mpango, kwa sababu ndiyo sera ya dunia inayolazimisha matumizi ya uzazi wa mpango katika kupanga uzazi, yani birth control. Tunalazimika kupata matokeo chanya ambayo yanasababisha athari katika mwili wa mwanamke. Tafiti za kitaalamu zinaonyesha katika kila wanawake 10 wanaotumia uzazi wa mpango wa kisasa, na hasa uzazi wa mpango wa sindano, vidonge pamoja na kipandikizi, njia hizi tatu zimekuwa na madhara mengi zaidi ukilinganisha na njia nyingine za kupanga uzazi, yani birth control. Na tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi wanaotumia aina hizi tatu wamejikuta wameingia katika madhara makubwa ya kuparaganyika kwa homoni zao, na wengine wameangukia katika athari za vivimbe katika mfumo wa uzazi, ambazo inaweza kuwa uvimbe katika shingo ya kizazi, inaweza kuwa uvimbe katika mfuko wa uzazi, inaweza kuwa uvimbe katika mirija ya mayai, inaweza kuwa uvimbe katika mifuko ya mayai. Maeneo haya manne yamekuwa affected kwa wanawake kutumia sana njia hizi tatu za uzazi wa mpango wa kisasa, yani new contraceptives, ambazo zimeweka athari na madhara makubwa kwa wanawake na hadi kuwafikisha kwenye hatua mbaya zaidi ya kusababisha tatizo la kansa katika mfumo wa uzazi wa wanawake. Mpenzi mtazamaji wangu, sababu hizi tatu tulizozieleza ambazo wanawake wengi wamekuwa ndio njia kuu wakiitumia kama ya kupanga uzazi, zimewafikisha maeneo mabaya na zinazoweza kuwafikisha pagumu zaidi. Na ukiachilia mbali kansa, wengi wao wameshafikia mahala wamekata tamaa ya kupata watoto, kwa sababu imefikia wakati mwanamke tena hawezi kuconceive, hawezi kushika mimba. Kana kwamba hilo halitoshi, umefikia wakati mwanamke anakuwa anabadilisha ile menstrual cycle yake, mzunguko wake wa hedhi unaharibika. Lakini inaweza kwenda mbali zaidi, mwanamke akitumia njia hizi za uzazi wa mpango akaathirika mfumo wake wa kimaumbile na pengine kuto kupata hedhi kwa wakati. Haya yote ndiyo dalili za tatizo la hormone imbalance, miongoni mwa dalili ambazo mbele tutaziona. Kwa Kwa hiyo kitu cha kwanza, sababu ya kwanza inaweza kusababisha mwanamke kupata tatizo la mparaganyiko wa homoni ni kitendo cha mwanamke kutumia dawa za uzazi wa mpango ama birth control au njia za kuzaa, kupanga kuzaa. Sababu nyingine inayoweza kusababisha mwanamke kupata tatizo la kuparaganyika kwa homoni ni mabadiliko ya hali ya hewa ya maeneo anayoishi. Mfano, mtu ametoka eneo lenye joto na akaamua kuishi kwenye eneo lenye baridi. Baada ya mabadiliko ya kuhama kutoka eneo lenye joto kwenda lenye baridi, kuna possibility kubwa mwanamke huyu akajikuta anapata tatizo la mfumo wa mparaganyiko wa homoni, na hivyo akajikuta hedhi zake na mfumo wake wa uzazi unakuwa na shida. Sababu nyingine ni pamoja na msongo wa mawazo. Mwanamke anapokuwa stressed anapata msongo mkubwa wa mawazo, na kwa sasa wanawake wengi wameingia katika tatizo la kupata tatizo la msongo wa mawazo kutokana na aina ya maisha wanaoishi wanawake wengi. Wengi wameathirika kutokana na mawazo ya kimaumbile yanayosababishwa na tatizo la mahusiano, kwa sababu sasa hivi mahusiano mengi yamekuwa ya vifurushi. Wanawake wamekuwa hawawaamini wanamume, wanamume wamekuwa hawawaamini wanawake, wanamume wamekuwa hawawatendei vema wanawake. Mwisho wa siku unakuta wanawake wako stressed sana, wanakuwa na tatizo la msongo wa mawazo ambalo nalo linaweza kuchangia mwanamke kupata tatizo la hormone imbalance ama mparaganyiko wa vichocheo. Sababu nyingine ni kula vyakula ambavyo haviendani na blood group. Kuna baadhi ya makundi ya damu, kuna vyakula akila vinaweza kusababisha mparaganyiko wa homoni katika mwili wake. Hivyo ni vizuri kupata ushauri wa wataalamu kwa kujua kundi lako la damu, yani blood group katika yale manne ambayo ni group O, group B, group A na group AB. Ukishajua uko katika kundi gani la damu, inakuwa rahisi kupata ushauri wa kitaalamu aina gani za vyakula usivipendelee sana, kwa sababu zinaweza kuharibu aina za vichocheo vyako katika mwili. Sababu nyingine ni pamoja na upungufu wa lishe au tatizo la lishe ama utapia mlo. Tatizo lingine ni pamoja na matumizi ya utoaji mimba kwa muda mrefu. Sababu nyingine ni pamoja na utoaji mimba kwa muda mrefu. Wanawake ambao wamekuwa na tabia ya kutoatoa mimba nao wana possibility kubwa ya kuwa na tatizo la kupata maradhi au shida ya hormone imbalance, ama ukipenda tatizo la mparaganyiko wa vichocheo katika mwili wa mwanamke. Hizi ni baadhi ya sababu, ziko nyingi, lakini kutokana na ufinyu wa muda wa kipindi chetu tumejaribu kueleza kwa ufupi ili wewe msikilizaji wetu uweze kufahamu kwamba tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ni tatizo kubwa na wanawake wengi limewapa madhara na lina matokeo mabaya katika maisha ya kawaida ya wanawake. Baada ya kujua sababu zinazosababisha tatizo la mparaganyiko wa homoni katika mwili wa mwanamke na kuiathiri afya ya uzazi ya mwanamke ambaye inaweza kupelekea kupata tatizo la utasa, kupata tatizo la kuharibika na kutoka kwa mimba mara kwa mara, kupata tatizo la kupata kansa na kadhalika, ni vizuri sasa tukajua dalili zinazoweza kumthibitishia mwanamke kwamba tayari ameingia katika tatizo la mparaganyiko wa homoni. Na anapokuwa na dalili hizi, mwanamke anatakiwa kuchukua tahadhari, kwa sababu amepata green light, taa ya kijani imewaka, ambaye inakwenda kuashiria kupata maradhi katika mwili wake. Sasa ni dalili gani zinaweza kuthibitisha kwamba mwanamke ameathirika au anaanza kuwa na tatizo la mparaganyiko wa vichocheo katika mwili wake? Dalili ya kwanza ni kuwa na ukavu ukeni au kuwa na uke mkavu. Mwanamke unapokuwa hupati maji ukeni, yani hutoki maji maji ukeni, unakuwa dry muda mwingi, unakuwa mkavu muda mwingi, hiyo ni dalili mbaya na moja kati ya dalili za tatizo la hormone imbalance. Na mwanamke ambaye hatoki maji vizuri ukeni pia anaweza kuwa na shida katika mfumo wa uzazi. Dalili ya pili ni pamoja na maumivu wakati wa tendo la ndoa, na hii inaweza kuchagizwa na tatizo la kuwa na kutokuwa na maji ukeni.
Yaani mwanamume anaweza kupata muda akamchezea mwanamke wake, mke wake vizuri, lakini akajikuta kadiri anavyochezewa mwanamke hatoki ute, ile mucus ambayo ingeweza kuleta urovu katika eneo lake la siri inakuwa haipatikani, na hivyo inapelekea mwanamume anapoingia katika hali ya tendo la ndoa, mwanamke anajikuta anachubuka na kupata maumivu katika uke wake kwa sababu ya tatizo hili la ukavu ukeni. Kwa hiyo dalili ya pili ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya tatu ni pamoja na kutoka jasho usiku, lakini ukiwa huna tatizo la TB wala huna maradhi ya presha na mengine, ukawa unavuja jasho sana usiku, ukilala mwanamke anatoka jasho sana, la inaweza kuwa ni wakati wa baridi na si wakati wa joto, lakini mwanamke anahisi joto kali na anapata jasho la kutosha. Hiyo inaweza kuwa ni dalili kwamba mwanamke amesibiwa ama amesumbuliwa ama ana dalili za tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kupata maumivu chini ya kitovu wakati wa hedhi. Dalili nyingine ya kuelekea kwenye tatizo la hormone imbalance ni mwanamke kupata maumivu chini ya kitovu wakati wa hedhi, eneo la mbele, ima kushoto peke yake au kulia peke yake au raundi nzima au chini tu ya kitovu, au maumivu ya kiuno raundi kwa ujumla. Hii ni dalili kwamba inaweza kuwa una tatizo la hormone imbalance ama tatizo la uparaganyikaji wa vichocheo. Dalili nyingine ni upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Dalili nyingine kwa mwanamke ni kukosa au kupungukiwa na hamu ya tendo la ndoa, yaani hafeel ile hali ya kutumia hamu ya tendo la ndoa. Ukiona unaanza kupoteza hamu ya tendo la ndoa na hujafikia age ya menopause, hujafikia age ya kukoma damu ya uzazi, hilo ni tatizo linalosababishwa na shida ya hormone imbalance. Kwa hiyo unapokutana na dalili hizi ni vizuri kufahamu na kutambua kwamba wewe umeanza kuwa muhanga wa tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni mabadiliko ya hedhi ambayo yanaweza kuwa marefu kupita kiasi, na mwanamke anaweza kujikuta anapata hedhi zaidi ya siku 7 na akapata heavy bleeding, yani akapata bleeding nyingi kiasi ambacho unaweza ukaithibitisha heavy bleeding kwamba bleed yako ni nyingi isiyofuata utaratibu na ni mbaya, pale unapokuwa umeanza kublidi ukavaa pedi au ukavaa kitambaa, ndani ya dakika 60 kitambaa kikajaa kiasi ambacho unalazimika kubadilisha kitambaa kingine. Ukiona mwanamke unatoka damu nyingi kiasi ambacho ndani ya lisali moja unalazimika kubadilisha kitambaa au pedi mara mbili, hilo ni miongoni mwa dalili za hormone imbalance, na unakoelekea unaenda kupata tatizo katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo ni vizuri kujichunguza wakati wa hedhi, ni vizuri kujichunguza kiwango cha hedhi, ni vizuri kujichunguza rangi ya hedhi, ni vizuri kujichunguza uzito wa hedhi. Hiyo inaweza kukupa faida ya kujua kwamba umeingia katika tatizo hilo ama hapana. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na tabia ya kuchagua vyakula na kutokupenda baadhi ya vyakula. Mwanamke anapokuwa hapendi baadhi ya vyakula na anachagua baadhi ya vyakula na hana mimba, hiyo ni dalili kwamba pia ana tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kuongezeka kwa ukubwa wa tumbo, nyama zembe katika hipsi za mapaja, nyama zembe katika shingo upande wa nyuma, nyama zembe kwa kujaa kifua na matiti kuwa makubwa, kujaa mwili na kuwa na unene usiofuata mpangilio. Hii ni dalili kwamba unaweza kuwa una tatizo linalosababishwa na hormone imbalance na ongezeko la tumbo kuwa kubwa pamoja na nyama uzembe kuota hovyo hovyo katika mwili wako ni dalili kwamba una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kuharibika kwa ngozi na kupata chunusi katika mwili na usoni. Dalili nyingine ni pamoja na kuharibika ngozi pamoja na kupata vipele ama chunusi katika uso wako ama mwili wako. Unapoona mara nyingi unapata hii hali ya kuwa unapata vipele, vichunusi katika mwili wako na ngozi inakuwa kavu, inabadilika, inatengeneza mikunyazi na kadhalika.
Hii ni moja kati ya dalili kwamba una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kutopata hedhi hali ya kuwa mwanamke ameshaingia katika umri wa bareghe. Yaani mwanamke anapotimiza mpaka umri wa miaka 20 lakini hajapata hedhi yake, hajavunja ungo, hii ni dalili kwamba mwanamke au mtu huyu ana tatizo la mparaganyiko wa homoni. Dalili nyingine ni pamoja na uchovu wa mara kwa mara. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na uchovu wa mara kwa mara. Dalili nyingine ni pamoja na kutoka damu mabonge meusi makubwa mazito. Na dalili nyingine ni pamoja na kukosa damu kwa muda mrefu, ikakata damu kabla hujafika menopause. Dalili nyingine ni kutoka damu mfululizo kwa zaidi ya mwezi siku 7, 30 au zaidi. Dalili nyingine ni pamoja na kurudia hedhi ndani ya mwezi mmoja, lakini ndani ya kipindi cha siku chini ya siku 20. Yaani mwanamke anaporudia hedhi ndani ya mwezi mmoja lakini chini ya siku 20, hii ni dalili kwamba mwanamke huyu anaweza kuwa na tatizo la mparaganyiko wa homoni ama shida ya vichocheo. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na hasira za mara kwa mara na majibu ya ovyo yaliyo ya mkato. Hii ni dalili kwamba mwanamke anakuwa na shida ya mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ni tatizo la kukosa usingizi. Dalili nyingine ya mparaganyiko wa homoni katika mwili ni tatizo la kukosa usingizi. Mwanamke au mwanamume anapokuwa na tatizo la kukosa usingizi bila ya kuwa na tatizo la msongo wa mawazo au kuwa na jambo linalomshughulisha, hii ni dalili kwamba ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ni pamoja na homa za usiku, kuhisi kizunguzungu cha mara kwa mara. Dalili nyingine ni kupata homa za usiku na kuwa na tatizo la kizunguzungu la mara kwa mara. Hii ni miongoni mwa dalili kwamba una tatizo la mparaganyiko wa homoni. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya viungo, yani joint pain, na hasa kiuno, mgongo, magoti. Maeneo haya kwa mwanamke anaweza kupata maumivu. Hii ni dalili kwamba ana tatizo la vichocheo ama mparaganyiko wa homoni. Dalili nyingine ni pamoja na kupungukiwa au kukatika kwa nywele kichwani. Dalili nyingine ni kupungukiwa au kukatika au kunyonyoka kwa nywele kichwani. Ukiona unapata upungufu wa nywele na unapungukiwa nywele, unanyonyoka nywele, hii ni dalili miongoni mwa dalili kwamba una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na upungufu, ni pamoja na kuwa na tatizo la kusahau sahau, yani kupoteza kumbukumbu na kutokuwa na uhifadhi. Hiyo ni dalili kwamba unaweza kuwa na tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ama hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kupata hedhi wakati tayari umeshakuwa mjamzito. Dalili nyingine ni pamoja na kupata hedhi, yani unaingia ndani ya hedhi lakini tayari ni pregi, una mimba ya miezi miwili, mitatu, minne, lakini unaendelea kublidi, unatoka damu. Hii ni dalili kwamba tatizo la hormone imbalance ama vichocheo linaweza kuwa limesha kupata. Dalili nyingine ni pamoja na mwili kutokuwa na muonekano mzuri katika hali ya ngozi kuzeeka, na hii inaweza kusababisha kuzeeka kwa sel na wewe kuwa na umri mdogo. Mtu ambaye ana tatizo la hormone imbalance ama tatizo la mparaganyiko katika vichocheo anakuwa na shida ya kuparaganyika ama kuzeeka kwa sel kabla hajazeeka umri. Kwa hiyo unaweza kumkuta kijana wa miaka 18, 20, 25, lakini anaapia miaka 45, 38. Yaani ana umri mdogo lakini appearance inasoma umri mkubwa. Hili ni tatizo la matumizi ya seli ama kuparaganyika au kuharibika kwa seli katika mwili. Na kuzeeka kwa seli ndio kunakosababisha ngozi na mwili na muonekano wa mwanadamu kuwa wa kizee hali ya kuwa yuko kijana. Kwa hiyo unaweza kuwa na seli zilizozeeka japokuwa we mwenyewe umri wako bado mdogo. Unaweza kuishi na seli za miaka 80, lakini age yako katika namba ni miaka 40. Yaani umekwenda times 2 zaidi kwa uhai na umri kuliko umri wa namba ulionao. Ukiona una tatizo hili la kuanza kuhisi seli zako zimeharibika, muonekano wako umeharibika, hii ni dalili kwamba una tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ni pamoja na hali ya kukosa kujiamini, yaani kuishi kwa shock, wasiwasi na kuto kujiamini, kujishtukia shtukia wakati wote. Hii ni dalili kwamba pia unaweza kuwa una tatizo la mparaganyiko wa homoni. Dalili nyingine ni pamoja na kusinyaa na kupasuka kwa ngozi, hasa kipindi mwanamke anapokuwa katika hedhi, na hili mara nyingi huwa linatokea kwa wanawake wanaotumia uzazi wa mpango. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na tabia ya kuhamaki au kukosa utulivu katika maamuzi, yaani kushika mambo mengi kwa wakati mmoja. Mara unataka kufagia, hujashika fagio, umefikiria ufue, hujamaliza kufua, umefikiria uoshe vyombo, umeanza kidogo umeacha, mara umesikiliza mziki, mara umekata bamia, hujafikiria umeweka sufuria jikoni, hujaenda kulipua na kuinjika unachotaka, unafikiria kwenda kununua hiki. Yani ule utulivu wa maamuzi katika mawazo unakuwa haupo. Hii ni dalili kwamba inawezekana umepata tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kutopata choo kwa wakati. Dalili nyingine ni pamoja na kutokupata choo kwa wakati, yani constipation. Mwanamke anakuwa na tabia kukosa haja kubwa kwa wakati. Hii ni dalili kwamba una tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ni pamoja na misuli kudinda ama kuwa migumu, kukakamaa kwa misuli. Hii inaweza kuwa pia moja ya dalili la tatizo la mparaganyiko wa homoni. Kimsingi haya ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kusababisha au dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba una tatizo la mparaganyiko wa homoni. Kama tulivyosema mwanzo kwamba mparaganyiko wa homoni ni jambo lenye madhara kwa wanawake. Madhara ya kwanza, inaweza kusababisha kutokushika ujauzito. Madhara ya pili, inaweza kusababisha mfumo wa uzazi wako kuwa na madhara ya maradhi kama vile uvimbe, maumivu wakati wa hedhi au kutokupata hedhi kabisa au kupata hedhi kwa muda mrefu. Madhara mengine ni pamoja na kupata tatizo la kansa ambalo mwisho wa siku linakuwa halina dawa, na hivyo unajikuta ima utapoteza maisha kwa kusubiri siku za kufa, au unaweza usife lakini ukajikuta unaishi kwa kutumia mionzi na dawa kwa muda mrefu, na hivyo kuziua seli zako na kukupelekea kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kupoteza uhai mapema zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, kipenzi changu, ewe mama ambaye umesikiliza maudhui hii, ikitokea wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata tatizo la mparaganyiko wa homoni, labda hedhi unapata maumivu makali, ukifika wakati wa hedhi unapata maumivu mpaka unasimama shughuli zako za kila siku, au inawezekana ukipata hedhi inakuwa nyingi, heavy bleeding, ambayo inakufanya lazima ukae nyumbani, huwezi kwenda kazini tena, unalazimika kutumia dawa lakini haikusaidii, maumivu makali sana, bleeding ni nyingi sana. Au pengine ukitumia ukiwa katika hali hii unaanza kupata kushindwa kushika mimba, labda watoto wanaporomoka, mimba zinatoka mara kwa mara, hakuna sababu yoyote, huna jini mahaba, huna sababu za msingi. Basi ukiona una dalili hizo, wala usikate tamaa kwa kuona kwamba tatizo hilo halitakwisha. Taasisi ya Islah Islamic Dua Center itakutibu tatizo hili na kulimaliza, kwa sababu tuna dawa za aina mbalimbali kama vile Fetiso Preto Poda, tuna Multi-Cure Syrup. Dawa zote hizi zina uwezo mkubwa wa kutibu mfumo wa homoni. Lakini pia tuna dawa kama vile Dismo, tuna dawa kama vile Afi. Zote hizi ni dawa zinazotokana na mimea asilia ambazo ukizitumia zitakwenda kuondoa hayo niliyotangulia kuyasema. Lakini ikiwa umeshafikia hatua ya kuwa na uvimbe, kabla hujafikiria kwenda kufanya operation na kujiwekea tatizo la na kujiwekea Tatizo la kovu katika mwili wako na jeraha na kilema cha maisha, basi unaweza kutuona taasisi ya Islah Islamic Dua Center kwa namba za simu za Alhaji Dr. Sulle zinazopita hapo, ukatupigia simu tukaona namna ya kukusaidia kuondosha tatizo hili ambalo pengine limekusibu kwa muda mrefu bila kuwa na majibu sahihi. Labda wewe ni katika wanawake ambao wameathiriwa katika mfumo wa uzazi, unazaa watoto wanakufa, basi nikuombe tu usihofu wala usikate tamaa. Inawezekana shida hormone imbalance au kuna tatizo la mashaitani katika mwili wako. Taasisi ya Islah Islamic Dua Center ipo kwa ajili yako. Tuna dawa ya Feti Supreto Powder, Feti Supreto Pills. Dawa zote hizi lengo lake ni kwenda kukuondolea madhira na maumivu na wasiwasi wa kuingia katika athari kubwa za kupata kansa na kadhalika, kwa kutumia dawa ambazo zitakwenda kuondoa tatizo lako la mfumo wa uzazi ikiwemo hormone imbalance. Ni matumaini yangu wasikilizaji wangu mmefaidika sana na darsa hii, na mimi nafurahi tena, na nitumie fursa hii kuwakaribisha kwa mara nyingine katika darsa nyingine mfululizo wa kliniki nyumbani kwako, ili upate kujifunza magonjwa ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia, ili uweze kujinusuru na kujitoa katika vitanzi na vifungo vya maradhi yanayokwenda kuinyima furaha nafsi yako na kwenda kuondoa furaha katika nafsi yako. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.